I'm now at Kaishan Academy in Youxi, Sanming City, Fujian Province, China.
Sasa niko kwenye akademia ya Kaishan iliyopo Youxi mjini Sanming mkoani Fujian nchini China, mahali ambapo Zhu Xi, mwanafikra na mtumishi wa serikali wa zamani, alitoa mafundisho yake.
It was once a center for spreading Zhu Xi's teachings. Zhu Xi was not only an outstanding thinker, he was also an official. During his 7 years in office, he constantly sought ways to do practical things for the common people.
Zhu Xi alisisitiza haki na ustawi wa watu wa kawaida, mawazo ambayo yanaendelea kuwa na ushawishi mkubwa leo.
Here he says, officials, regardless of rank, should always act fairly in all matters. To this day, these people-oriented benevolent ideas continue to profoundly influence the Chinese people.
Kama Rais Xi Jinping alivyoeleza, lengo ni kufanikisha matarajio ya watu kwa maisha bora.
As Chinese President Xi Jinping has said, striving toward the people's aspirations for a better life is our goal.
Naitwa Giray Fidan, mtaalamu wa mambo ya China kutoka Uturuki.
I am Giray Fidan, a sinologist from Turkey.
Leo safari yangu itaanza kwa sherehe ya jadi ya Kichina.
Today, my journey will start with an ancient traditional Chinese festival.
Habari Profesa Giray, asante kwa kuja. Karibu kwenye hafla yetu ya leo. Sikukuu ya 99 inayosherehekewa katika siku ya 9 mwezi wa 9. Ni sikukuu ya jadi ya China inayojumuisha utamaduni wetu. Hiki ndiyo tunachokiita kituo cha ustaarabu wa zama mpya, kinachotumika kama makazi ya wazee wetu. Kinatoa nafasi ya shughuli kwa wazee na watoto. Eneo letu lina ukubwa wa mita za mraba 2000 na liko wazi kabisa kwa umma bila malipo yoyote. Wakazi wote wa maeneo jirani pia wanakaribishwa. Wote wanaofanya maonyesho hapa ni wastaafu. Mara nyingi tunapanga matukio karibu na sherehe za jadi kama hizi. Tunashirikisha watoto na wazee katika jamii yetu na kuwafanya wajisikie sehemu ya familia kubwa. Tunatumai watajisikia wamepata msaada na kuwaletea furaha zaidi maishani.
Anti, huwa unakuja hapa kila siku?
Ndiyo, kwa miaka 8. Nafurahia maisha na watoto wananionyesha heshima, utii, kujali na kujitolea.
Vizuri sana, umebarikiwa sana.
Kuwa na watoto wanaojali ni bora kuliko kitu kingine.
Hiyo ni kweli.
Nina furaha sana na kuja hapa kila siku kuimba na kucheza. Hata mimi nina shughuli nyingi kuliko wale wanaokwenda kazini.
Vizuri sana.
Unapaswa kumwambia mama yako aje hapa ili kufurahia kidogo. Ningependa kumwalika nyumbani kwangu.
Bila shaka, asante.
In my study of traditional Chinese culture, I found that the principle that the nation is founded on the people and the government exists for the people reflects the deep-rooted people-oriented philosophy of the Chinese civilization.
Katika utafiti wangu wa utamaduni wa jadi wa China, nimebaini kanuni inayosema taifa linajengwa kwa watu na serikali ipo kwa ajili ya watu. Falsafa hii ya kuelekea kwa watu ni msingi wa utamaduni wa China.
Even in modern China, traditional cultural wisdom continues to play a significant role.
Hata katika China ya kisasa, hekima ya jadi ina nafasi muhimu, ikijitokeza kwa njia mpya na bunifu zinazosisitiza kuboresha ustawi wa watu.
It appears in various new and innovative forms, all emphasizing the importance of prioritizing the well-being of the people.
Leo niko wilaya ya Jianming katika sehemu ya kaskazini magharibi ya mkoa wa Fujian.
Today, I'm in Jianming County, northwestern part of Fujian Province. It's a mountainous area and it is famous for rice seed production.
Ni eneo lenye milima na linajulikana kwa uzalishaji wa mbegu za mpunga.
And I will talk to the new professional farmers about the story of the rice seeds.
Nitaongea na wakulima wapya wataalam kuhusu mbegu za mpunga.
Huko mbele kuna shamba la mpunga, hapa kuna mbegu. Hii ni ndefu zaidi, lakini haijajaa vya kutosha. Inakuwa mbegu ya mpunga baada ya kukomaa.
Hizi mbegu zina mzazi wa kiume na kike, sivyo?
Ndiyo, kuna mzazi mmoja wa kiume na wanane wa kike. Baada ya kuchavusha, mzazi wa kiume hukatwa. Wakati wa kuchavusha, watu wawili husimama kila upande wakiwa na kamba, wakitembea huku chembe za chavua zikitapakaa hewani na kuchavusha shamba lote. Hii huitwa kusafisha chembe za chavua.
Kando na kazi hizi, mambo mengine yanafanywa kwa mashine.
Kila kitu shambani hutumia mashine, kutoka kulima, kupanda, kudhibiti wadudu hadi kuvuna. Chama cha ushirika hushughulikia kazi zote kwa mitambo na sisi hubaki nyumbani huku mashine zikifanya kazi kwa niaba yetu.
32 years old Hu Hong is an experienced new farmer I met here this year.
Hu Hong mwenye umri wa miaka 32 ni mtaalam mwenye uzoefu wa mkulima mpya.
He has a profession I have never heard of before.
Ana taaluma ambayo sijawahi kuisikia.
He's a seed production broker.
Yeye ni dalali wa mbegu.
Napata oda kutoka kwenye kampuni za juu na kisha kujadiliana na kufikia makubaliano ya bei na wakulima wa chini, kuanzia upandaji hadi kuvuna na mwishowe kuchagua mbegu. Nasimamia mchakato mzima kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo mbegu zinaletwa hapa kisha unazipanga, sio?
Ndiyo, tunazipanga ili kutofautisha ubora. Hii ni kitu cha kipekee hapa Jianing, Profesa. Inawezekana usipate leseni hii. Lazima turudie mtihani wa cheti cha kuwa mdalali wa mbegu kila baada ya miaka 3.
Hiyo kweli si rahisi.
Ndiyo.
Una wakulima wangapi?
Kila mwaka nashirikiana na wakulima 5,000 hadi 6,000.
Hicho ni kiwango kikubwa sana.
Profesa, unadhani ni kwa nini Jianing inachukuliwa kama ngome ya uzalishaji wa mbegu? Sababu kuu ni tofauti kubwa ya joto kati ya mchana na usiku. Zaidi ya hayo, wakulima wa Jianing wameshiriki katika uzalishaji wa mbegu kwa karibu miaka 30. Sisi ni wataalamu wa chochote kinachohusiana na udongo.
Hii ni aina gani?
Watu wa China wana viwango vya juu zaidi vya ubora wa mchele na vya maisha. Kwa hiyo kampuni yetu inalenga kuboresha aina hii ili kuongeza ubora wa mchele na ladha yake. Hii ni aina mpya na bado hatujaipa jina.
Ulitaja awali kwamba kuna aina kadhaa za mchele. Ipi bora zaidi?
Naamini aina bora ni ile inayoitwa UAU 938. Mbegu tunazozalisha hapa Jianing zinapelekwa nje ya nchi kama Ufilipino, Pakistan, Myanmar na Vietnam. Aina hii kwa sasa ndiyo kubwa zaidi kwa kiasi cha mauzo ya nje ya China na inalimwa popote ambapo mpunga unaweza kulimwa. Hili ni shamba langu la majaribio lililo chini ya ghala langu, jambo linalofanya iwe rahisi kwetu kulifikia na kulisimamia. Inafurahisha kuchangia katika kutatua masuala ya usalama wa chakula kwa watu wa China na watu duniani kote.
Unaweza kusema ni huduma kwa binadamu. Kwenye kila mbegu tunaona wataalamu wapya wa kilimo wa China. Ni nguvu ya kisasa ya kudumisha usalama wa chakula duniani. Wakati huo huo, ni njia nzuri ya kujibu swali la nani analisha China.
Leo kitengo cha mahakama ya training cha mahakama ya Mkoba kimekuja hapa katika eneo la Tongxin kufanya kampeni ya uhamasishaji wa kisheria. Tumetayarisha vifurushi mbalimbali vya taarifa za kisheria. Kama una swali lolote la kisheria, unaweza kuuliza na kupata ushauri hapa hapa.
Leo nimeona kampeni ya kisheria vijijini China. Jaji wa mkoba alinionyesha mkoba wake wa kipekee. Ni jaji wa aina gani? Hebu tuone kilichomo ndani ya mkoba wake.
Let's find out together.
Habari jaji, huu mkoba una maana yoyote maalum?
Mahakama ya Mkoba iliundwa ili kurahisisha kampeni yetu ya uhamasishaji wa kisheria kwa watu katika maeneo yetu. Mkoba hutumika kubeba vitu muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya vikao vyetu vya mahakama ya kusafiri katika maeneo ya vijijini kama vile kompyuta, printer, nyundo ya mahakama na vitu vingine vya kimsingi tunavyotumia wakati wa vikao. Awali tulianzisha mahakama ya Mkoba ili kushughulikia migogoro inayohusiana na utalii. Wageni wanaokuja training mara nyingi hubaki kwa muda mfupi na kufanya iwe vigumu kwao kufuatilia madai madogo mahakamani. Kwa kubeba mikoba yetu kwenye maeneo ya utalii, tunaweza kutatua migogoro papo hapo. Sasa huduma zetu zimepanuka zaidi ya maeneo ya utalii pekee. Pia tunafikia miji na maeneo mbali zaidi, tukiendelea kufanya majaribio ya mzunguko na shughuli za uhamasishaji wa kisheria. Lengo kuu ni kufanya huduma za kisheria kupatikana kirahisi na kukidhi mahitaji ya kimahakama ya watu. Hivyo ndo maana inaitwa mahakama ya Mkoba. Hivi karibuni tumeshughulikia mgogoro wa mkataba wa kodi ya ardhi. Hivyo tunachukua mikoba yetu kwenda kwenye eneo hilo ili kufanya uchunguzi.
Karibu, asante kwa kuja.
Habari mkurugenzi Fan.
Pita hapa. Kanyaga hapo.
Angalia usianguke.
Niko sawa.
Asante kwa kazi yenu nzuri. Hatujaweza kuwasiliana na upande ule mwingine na hata hawapokei simu. Ni kuhusu kipande cha ardhi ambacho tulikodi kutoka kijiji chetu.
Kwa sasa inakadiriwa kuna miti mingapi ya osmanthus hapa?
Ni zaidi ya miti 10,000.
Zaidi ya miti 10,000. Ni ya umri gani?
Ilipandwa mwaka 2014.
Kwa kuzingatia hali ya sasa ya mtuhumiwa, inaweza kuwa vigumu kwake kuendelea kutimiza mkataba wa ardhi na kulipa. Soko la sasa la miti ya osmanthus haliwezi kusaidia na mtuhumiwa hajapata faida yoyote. Pande mbili zitapatanishwa ili kufikia makubaliano kuhusu umiliki wa miti ya osmanthus. Vilevile kutakuwa na muda maalum wa kulipa kodi inayodaiwa kwa kijiji. Pande zote mbili pia zitajadili na kukubaliana juu ya njia ya kurejesha ardhi haraka ili iweze kutumika tena, kuhakikisha inatumiwa ipasavyo.
Jaji Ma, kazi ya jaji wa mkoba inaweza kuonekana rahisi, lakini naona ni kazi inayohitaji juhudi nyingi.
Ndiyo, kama mahakimu wa mkoba hatufanyi kazi yetu ofisini pekee. Mara nyingi tunalazimika kutoka nje ili kusaidia kutatua migogoro. Mwezi Mei mwaka 2019 tulianzisha mahakama ya mkoba na mimi nilikuwa jaji rasmi mwaka huo huo na nikaendelea kukua pamoja na mahakama ya mkoba.
Asante sana. Kazi yako inahitaji juhudi na inastahili heshima kubwa. Tunathamini sana unachofanya.
Kwa heri Profesa.
Uhai wa mahakama haupo katika umbo lake. Leo mfano wa hakimu wa mkoba umesambaa kutoka Taining, Fujian hadi sehemu nyingi za China. Huleta ukumbi wa hukumu mahali ambapo unahitajika, huwasilisha haki karibu zaidi na watu.
Nimetengeneza vitafuno vya viazi tamu maalum kwa mgeni wetu. Tafadhali onja.
Hivi ni vizuri sana. Vitafunwa vya viazi vitamu vimetengenezwa kwa taro nyekundu na ni laini na tamu. Hebu nikupe kidogo.
Nitaenda kuchukua kijiko kingine.
Hapa katika eneo hili kuna aina zaidi ya 200 za vitafunwa, sivyo?
Ndiyo, kama tambi za kukaanga, vitafunwa vilivyopikwa kwa mvuke na mapishi ya mchuzi.
Hivi wewe ndio yule mwanablogu wa video anayetangaza vyakula vya Shaxian?
Ndiyo, ni kweli. Angalia. Kijiji chetu kinajulikana kama kijiji cha kwanza cha vyakula vya Shaxian. Nalianza kuwa katibu wa tawi la chama la kijiji mwaka 2021. Kwa kuunganisha juhudi za mtandaoni na za nje ya mtandao, tunaonyesha maisha ya kijijini katika muktadha wa zama ya mtandao na kukuza utamaduni wa vyakula vya Shaxian.
Katibu, kijiko chako hiki. Baada ya kumaliza kula, ninalazimika niondoke kwenda hospitali kuu kwa ajili ya uchunguzi.
Sawa, sawa. Hospitali yetu ya wilaya ya Shaxian inatoa mafao kwa wamiliki wa biashara za vitafunwa na kwa upimaji wa afya bure.
Naweza kwenda kuangalia?
Hakuna shida, unaweza kwenda nao baadaye na kuona vitafunwa vyetu vya viazi vitamu na nyama ya ng'ombe.
Sawa. Ili kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa huduma za afya na gharama kubwa kwa watu wa kawaida, mji wa Sanming ambako hospitali kuu ya Shaxian iko ulianzisha mageuzi makubwa ya sekta ya afya mwaka wa 2012. Baada ya zaidi ya mwongo mmoja wa juhudi, mageuzi hayo sasa yanazingatia kuzuia badala ya kutibu magonjwa. Ili kuelewa vyema mabadiliko haya, nilimtembelea Daktari Li Xiuwei katika hospitali kuu ya Shaxian.
Gharama za matibabu kwa wagonjwa wa figo zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kabla ya kuwa na bima, wagonjwa walilazimika kulipa kutoka mifukoni mwao. Hata hivyo, baada ya mageuzi ya afya ya Sanming, sehemu ambao wagonjwa wanapaswa kulipa wao wenyewe sasa ni ndogo sana.
Habari ndugu Pan, umeathiriwa na hali hii kwa muda gani?
Nimekuwa mgonjwa kwa miaka 9.
Unakujia tiba ya figo mara ngapi kwa siku?
Mara 3 tu kwa wiki.
Unachukua muda gani?
Saa 4.
Gharama zako kifedha sasa zimepungua, sio?
Sasa tunatumia pesa kidogo tu kila nikija.
Ndugu Pan, nakutakia upone haraka.
Asante.
Hapa karibu wagonjwa wetu wote wanaweza kupata matibabu kwa wakati. Nadhani tatizo la ugumu wa kupata huduma za afya kwa sasa halipo tena. Ni rahisi sana kumwona daktari na unaweza kumwona mara tu unapoingia.
Tangu mageuzi ya huduma za afya yalipoanza, Salmin, kumekuwa na mabadiliko katika hali ya maisha na fidia kwa madaktari.
Kabla ya mageuzi ya huduma ya afya, hakukuwa na uungaji mkono wa kifedha wa kutosha kutoka serikalini, hali ambayo ilisababisha kutegemea muundo ambao uuzaji wa dawa uligharamia huduma za matibabu. Mbinu mpya zilitekelezwa ili kuhakikisha mapato ya madaktari ni ya juu.
Msingi imara hujenga jamii thabiti. Leo watu wa China wanajitahidi kuleta mageuzi kwa kuzingatia matarajio ya jamii, hekima ya pamoja, maoni ya wataalam na uzoefu wa ngazi za chini. Wanachunguza mifano bunifu ya usimamizi wa kijamii ili kufanikisha mchakato wa kuifanya China kuwa nchi yenye maendeleo kwa ajili ya watu wake.